Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina mimi naitwa Dr. Jeni Madete, ni makamu mwenyekiti wa TUGHE Taifa. TUGHE ni chama cha wafanyakazi wa serikali na afya. Tuko hapa leo bungeni kwa ajili ya kujionea shughuli za bunge ambavyo zinaendeshwa. Lakini kikubwa ni kuunga mkono juhudi za serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia Suluhu, jinsi ambavyo wanavyoendesha shughuli za bunge. Lakini pia tumeshiriki hapa bungeni kuona shughuli za bunge zinavyoendeshwa, lakini sisi kama wafanyakazi tuna wawakilishi wetu. Tumeweza kuona pia jinsi ambavyo wanaweza kupeleka hoja zetu na jinsi ambavyo zinaweza kuwa zimepokelewa. Lakini leo tumekuwa na bahati pia tumeshuhudia maswali na majibu kwa Waziri Mkuu. Tumefurahi sana kwa sababu tumejionea wenyewe jinsi ambavyo wawakilishi wetu wanauliza maswali na jinsi yanavyojibiwa na kutolewa hoja. Na sisi kama chama cha wafanyakazi wenye dhamana ya wafanyakazi, tunapoona shughuli za hoja za wafanyakazi zinawasilishwa kwenye chombo kikubwa kama hiki na zinatolewa majibu, tunakuwa na faraja kubwa sana kwa jinsi ambavyo wawakilishi wetu wanatusemea kwenye chombo kikubwa kama hiki. Kimsingi tumefurahishwa sana na kibali hiki ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia kushiriki katika hili bunge. Tumejifunza mengi na sisi tutakuwa mabalozi kwa wale ambao tumewawakilisha kwamba wawakilishi wetu pia wapo imara kwa ajili ya kutusemea. Lakini na wabunge kwa ujumla tumeona jinsi ambavyo wanawasilisha hoja na jinsi ambavyo zinajibiwa. Sisi imekuwa ni fundisho kubwa sana kama viongozi wa chama cha wafanyakazi. Na tunaipongeza sana serikali ya Mama Samia Hassan Suluhu kwa jinsi ambavyo imejipanga katika masuala mbalimbali ya kuwatumikia wananchi, lakini hususani wafanyakazi wa nchi hii. Tumeona hoja nyingi ambazo zimewakilishwa na sisi tunasema kwamba tuko pamoja katika kutekeleza majukumu bega kwa bega na serikali yetu kwa jinsi ambavyo inatutaka tuweze kushiriki katika ujenzi wa taifa letu. Asante.
Asante. Nina maswali hapa matatu. Ya kwanza, kipindi fulani hapa mwaka jana kulikuwa na video ambazo zilikuwa zikiwaonyesha watumishi wa kada ya afya wakirekodiana kwamba huyu anafanya mambo ambayo sio yenye maadili, na ikaleta taharuki kwelikweli, kwa sababu serikali inaingilia kati na watimua kazi ya watu kwa sababu tu ya hizo video. Pengine kauli yako ni ipi haya mambo ya kurekodiana video wakati wa kazi? Maana tumeona watumishi wengi wa afya na hiyo mitindo ambao wanagombana wenyewe kwa wenyewe.
Asante sana. Na katika jambo ambalo Waziri Mkuu amelizungumza ni matumizi ya vyombo vya habari ambavyo watu tunatakiwa tutumie hivi vyombo vya habari kwa usahihi. Mtumishi wa umma ana maadili ya utumishi wa umma. Si sahihi wewe kama mtumishi wa umma kufanya kitu ambacho kiko kinyume na kanuni za utumishi wa umma. Sisi kama wawakilishi wa wafanyakazi tuna taratibu zetu za kupeleka matatizo au kama mtu hatekelezi wajibu wake, lakini matumizi ya mitandao bila kutumia utaratibu unaotakiwa ni kinyume na sheria za kiutumishi wa umma.
Sawa, lingine ni hili. Wanafunzi wengi ambao wanasomea kada ya afya wanapokwenda field kwenye vituo vya afya, wagonjwa wamekuwa wakilalamika kwamba wanawazonga sana, yani wanawazunguka. Kila mtu anakuja anauliza una shida gani, rudia tena anauliza una shida gani. Pengine kama kiongozi, kauli yako ni ipi kwa hawa wanafunzi ambao wanakwenda kufanya mafunzo ya vitendo katika vituo vya afya?
Utaratibu uko wazi tu kwa wanafunzi wanaoenda kujifunza. Na kwenye idara ya afya tuna utaratibu wa jinsi ambavyo tunaweza kuwaongoza hawa wanafunzi kwa vitendo. Mgonjwa ana Haki yake, lakini pia huyu ambaye yuko kwenye mafunzo kwa vitendo anatakiwa afate utaratibu. Sisi ambao, wito wangu ni kwamba sisi ambao tunawasimamia lazima tufate utaratibu ambao unatuongoza kuwasimamia vizuri hawa ambao wako kwenye mafunzo kwa vitendo.
Okay. Sawa, swali la mwisho ni hili hapa. Sasa hivi tumekuwa tukiziona hizi hospitali zetu kubwa kubwa zinaibuka na mambo makubwa makubwa mpaka inashtukiza. Nasikia Benjamini kwamba wanaunganisha sijui uume, lakini pia tunasikia huko Mloganzila wanatengeneza shepu za wanawake. Kwa hali inashtukiza sana, watu wanaanza kuogopa haya mambo yanakuwaje. Kauli yako ni ipi kutokana na haya mambo ya teknolojia sasa hivi yanaibuka ibuka, mambo yamekuwa makubwa sana?
Haya mambo sio kwamba yanaibuka, sema sisi tulikuwa bado tuko nyuma. Wizara ya Afya inatambua kabisa kwamba kuna vitu vinafanyika na watu hawafanyi kwa matakwa yao wenyewe. Yamepitishwa na taratibu zinafuatwa. Hauwezi hospitali kubwa kama Benjamin na Mloganzila wakaamua wenyewe bila kupita kwenye utaratibu unaotakiwa. Mimi ninaamini hivi vitu vinavyofanyika vyote wizara inatambua na ina baraka zake. Wananchi mimi niwatake tu kwamba wananchi, hivi vitu viko kwenye miongozo, na kwa sababu teknolojia inakuwa na sisi ndio tunaenda huko. Wenzetu, nchi za wenzetu wameanza muda mrefu sana kufanya haya mambo, lakini kwa sababu sasa sisi ndio tunaanza, vinakuwa ni kama vitu vigeni. Mimi ninaamini kabisa Wizara ya Afya imejipanga vizuri, kila huduma inayotolewa ina baraka ya Wizara ya Afya.
Lakini wakati wakienda huko nje, kabla hiyo huduma sisi tujaipata, mishale ilikuwa mingi sana kwamba mnafanya vitu ambavyo haviendani na maadili yetu ya Kitanzania, kwa nini mmeenda kubadilisha shepu, vitu kama hivyo. Maneno yalikuwa mengi sana. Sasa hivi hayo mambo tunayapata hapa hapa Tanzania, tumeipokea tu vizuri bila ile mishale ambayo tulikuwa tukipiga huko nchi ya Uturuki na Marekani na nchi zingine ambazo zilikuwa zikifanya hivyo. Yeah.
Mimi kama nilivyozungumza, wizara yenye dhamana kuruhusu na kubariki haya mambo ni Wizara ya Afya, na tunaye waziri wetu ambaye yuko makini sana. Hivi vitu vinavyofanyika ninaamini vinafanyika chini ya usimamizi wa Wizara ya Afya.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.